Kwamba mwaka wako wa kuinuliwa. Mama yangu nikwambie kwamba mwaka wako wa kubarikiwa. Na wewe dada yangu uliyekata tamaa kwa maneno yale ya watu, eti kwamba wewe utaolewa, tena wengine wamekupa na jina, fungu la kumi la kanisa, maneno yao usiogope dada, acha sasa waone vile Mungu alivyo, na usiache kuwagawia kadi. Lazima wajue ya kwamba Yesu wetu ni wa baraka, tena wahida hachelewi, ahadi zake ni za milele. Oh, akisema ndiyo, hakuna wa kusema hapana. Lazima tubarikiwe tu, oh, lazima tuinuliwe tu. Huu ni mwaka wa neema, huu ni mwaka wa baraka zako.
Ni lazima ubarikiwe baba.
Baba usiogope,
Ni lazima uinuliwe mama.
Oh, kwa jina la Yesu. Huu ni mwaka wa neema, mwaka wa neema. Huu ni mwaka wa baraka zako.
Ni lazima ubarikiwe baba.
Baba usiogope,
Ni lazima uinuliwe mama.
Oh, kwa jina la Yesu. Oh. Nikisoma maandiko yale matakatifu, neno la Mungu linasema kwamba fedha na dhahabu yote ni mali ya Baba, na sisi ndiyo tunamiliki vyote. Oh, kwa nini tufe masikini? Oh, kama nguvu tunazo, kufanya kazi twaweza. Kwa nini tufe masikini? Oh, walokole tumejaa madeni badala ya kukopesha. Mwaka huu tumwambie Mungu, haiwezekani kuendelea kupanga.